Asante. Mimi kwa kweli kilichokuwa kinanisumbua ulikuwa ni uchumi.
Uchumi. Aha.
Nimekaa kama miaka 3 uchumi unanisumbua.
Ndio.
Kila nikipokea hela za watajiri naamriwa madeni.
Ndio.
Kila nikipokea pikipiki hizo ya mkopo naamriwa kudaiwa.
Hata pikipiki za mkopo unaambulia kudaiwa.
Nilikuwa kudaiwa mpaka nakimbia ile pikipiki naikimbia mpaka wanakuja kuichukua. Sasa mwisho wa siku shemeji yangu alikuwa anafuatilia haya mahubiri.
Ndio.
Akawa ananiambia lakini kwa nini usifuatilie haya? Mimi nikawa nadharau nikasema sasa haya mahubiri kweli mtu ambaye umuone anaweza kukuponya. Sasa nikawa nadharau wewe.
Ukawa unadharau. Aha.
Sasa alikuwa na mtoto wake anasoma huku chuo na yeye alikuwa amejiungamanisha kwenye haya madhabahu. Kipindi anataka kuja akaniambiaje, wewe ba mdogo si uandike maombi yako nikuchukulie. Akasema kweli. Akasema kweli inawezekana. Yale maombi nikayaandika kweli. Nikawa nimempa kwa ameyaleta kama ameyafikisha hapa.
Uliandika nini na nini?
Niliandika kupata usafiri, kulipa madeni, kuitwa na watajiri tukafanya kazi, alafu kuwa na, kupata mifugo na kupata mashamba.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo vyote nimejibiwa.
Vyote ulivyoandika.
Vyote nilivyoandika nijibiwa.
Umepata mashamba
Mashamba msimu nimenunua mashamba mawili Ya kwangu sidaiwi.
ya kwako.
Ila tu sema sijaja na udhibitisho kwenye simu.
Aha. Kingine
Kingine nimepata na usafiri wa pikipiki.
Tayari.
Alafu Alafu watajiri wanatafuta kwa kazi ili tufanye kazi.
Umepata pikipiki ya kusafiria. Pigia Yesu makofi. Umefunguliwa kiuchumi. Na nini kingine?
Kingine nilikuwa ni dalali wa kununua mizigo.
Mizigo.
Zile mizigo za mazao.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa situ tena, yani kila mtu anaongea mimi, huyu jamaa akaisha.
Aha.
Huyu jamaa huwezi kumpa hela akakulipa. Lakini hivyo tu hayo maombi mpaka nilikuwa nachagua kama nifanye kazi na huyu au nifanye kazi na huyu.
Unachagua mwenyewe.
Kwa hiyo ulivyokuja Bukoba sikujaliwa kufika Bukoba. Lakini nikasema kwa sababu nina machungu na nilichotendewa.
Una machungu.
Nikasema mpaka anafunga nauli mpaka anakuja mpaka Kawe.
Ushuhudie.
Kwa hiyo ndo nimefika leo asubuhi. Kwa hiyo ndo nataka nifanye nani zangu.
Umekuja leo asubuhi?
Leo asubuhi.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, lakini mbali na hayo ambayo ametendewa, alikuwa ameandika apate mke.
Ndio.
Anasema amepata mke mzuri sana.
Umepata mke mzuri?
Na mke ninaye tayari kazaa, kwa hiyo Na kuzaa amezaa.
Kazaa na kuzaa.
Tunapendana vizuri yani.
Njoo hapa, njoo hapa.